A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyyina Abil Qasim Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ndugu yangu Muislam, Ubaidullah ibn Ziyad baada ya kuhakikisha kwamba ameshamaliza kila kitu na mkononi mwake wako mateka na amewashika na hawana uwezo wowote ule wala hawana nguvu aina yote ile, na baada ya kuwadhalilisha wakawa nyonge mbele ya watu, lakini mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala walikuwa wako na nguvu na walikuwa wako na uwezo. Anasema kwamba kataba Ubaidullah ibn Ziyad, yani Ubaidullah ibn Ziyad baada ya kumaliza haya yote, baada ya kumaliza mipango yake na yale ambayo kwamba alikuwa yeye mwenyewe ameyapanga, kataba Ubaidullah ibn Ziyad ila Yazid ibn Muawiya, yani Ubaidullah ibn Ziyad alimwandikia barua Yazid ibn Muawiya, hasa bosi wake ambaye kwamba amemwamrisha kutenda haya yote. Yukhbiruhu biqatli al-Husayn, Ubaidullah anamwelezea Yazid kuhusiana na kuuawa kwa Imam Hussein alayhi salam, wa khabara ahla baiti au khabara ahli baiti, na habari ya watu wake wa nyumbani. Wa amma Yazid ibn Muawiya, fa innahu yani lamma wasalahu, wakati ambao kwamba barua ilipomfikia, lamma wasalahu kitabu Ubaidillah, wakati ambao kwamba barua ya Ubaidillah ilimfikia, waqafa alayhi, yani alikuwa ni mwenye kumjibu akisema kwamba ya amuruhu au ya amuru fihi bihamli ra'si al-Hussein, anamwamrisha kubeba kichwa cha Imam Hussein alayhi salam, wa ruusi man kutila ma'ahu, na vichwa vote ya wale ambao kwamba waliuawa pamoja naye, wa bihamli athqali, na pia kubeba mizigo yote ambayo kwamba alikuwa naye, wa nisaihi, na mabinti na wanawake ambao kwamba walikuwa wako pamoja na Imam Hussein alayhi salam. Fastadaa Ibn Ziyad, Ibn Ziyad akawa ni mwenye kumuita mtu ambaye kwamba anaitwa Muhafiz Ibn Thalab al-Aidhi. Huyu bwana ndiye ambaye kwamba anaitwa Muhafiz, ndiye ambaye kwamba alikuwa ni mwenye kubeba kichwa cha Imam Hussein na kuongoza hicho, yani hiyo kikosi hadi wakawa ni wenye kufika Damascus. Lakini inshallah tutakuwa tunaelezea pole pole inshallah. Fasulima ilayhi ar-ru'us, huyo bwana akawa ni mwenye kupatiwa kichwa vichwa vyote, wal usara, na pia akawa ni mwenye kupatiwa kupokezwa wale mateka, wanisa, pia akawa ni mwenye kukabidhiwa wale wanawake ambao kwamba ni wa nyumba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili awafikishe hadi Damascus, yani Dimashq. Fasara bihim ila Sham, akawa ni mwenye kwenda nao hadi mji wa Sham, kama yusaru bisabaya alkufar, kama vile wanavyopelekwa mateka wa kikafiri. Anaendelea mpokezi anasema kwamba wabaada, yani na baada ya kupawa kichwa cha Imam Hussein alayhi salam, amara binisaihi, aliamrisha wale wanawake wote, wasubianihi, na wale watoto ambao kwamba walikuwa pamoja, waliokuja pamoja na Imam Hussein alayhi afdalu salatu wassalam, fajuhizu, kisha wakatayarishwa. Wa umira bi Ali ibn al-Hussein, na Imam Zain al-Abidin alayhi afdalu salatu wassalam pia akaamrishwa, faghulla, akawa ni mwenye kufungwa, fi unuqi, yani akawa ni mwenye kufungwa shingoni mwake. Wasurriha bihim, Ma Muhafiz, yani na wakawa ni wenye kuachwa pamoja na huyu Muhafiz ibn huyu Muhafiz, kisha Muhafiz ibn Thalab al-Aidhi. Na pia katika safari hiyo alikuwa yuko Shimr ibn Dhiljawshin na wengineo. Wadhumma, na wakawa ni wenye kuwapwa pia farasi 1000 ya kuhakikisha kwamba wamefika salama. Fantalaqu bihim, wakawa ni wenye kuanza kuondoka na hao mateka ya nyumba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ndugu zangu, wakati tunapoongea kuhusiana na hizi safari ya hawa mateka, sio kwamba tunaongea kuhusiana na hadithi ya Alif Lela, yani kwamba ni kitu kilichotokea, kwa hivyo haina athari katika maisha yetu. Tutaiona baadaye katika vikao vinavyokuja, vipi hizo safari, vipi msafara wao, vipi kuumia kwao iko na athari kwetu sisi. Mnakumbuka hadithi ya Imam Jafar Sadiq kama hajakosea, akisema kwamba shiatuna yafrahuna lifarhina, yani wafuasi wetu wanafurahika kwa furaha yetu na wanahuzunika kwa huzuni yetu. Kwa hivyo chochote kinachogusa nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwetu ni moja kwa moja ina hisia, yani kwetu ina nukta ambayo kwamba inaingia moja kwa moja kwa moyo wetu. Na ndio maana Imam Hussein alayhi afdalu salatu wassalam kila mwaka ikifika mwezi wa Muharram hatuchoki kumtaja na hatutawahi kumchoka kumtaja Imam Hussein alayhi afdalu salatu wassalam. Kwa hivyo anasema fantalaqu bihim, wakawa ni wenye kwenda nao hao mateka, hata lahiqu bilqaumi alladhi hata wakafikia wale watu ambao kwamba wako na kichwa cha Imam Hussein alayhi salam. Walam yakun, na hakuwa Imam Zain al-Abidin anaongea na mtu yote. Allahu akbar. Yani Imam Zain al-Abidin alibaki yuko kimya. Hali ambayo kwamba walikuwa wanapitia mandugu zangu, tutaona baadaye, ilikuwa ni ngumu kweli, haikukuwa ni hali ya furaha. Na ndio tunafurahikia babu yao, kisha hawa tunawacha tu hivyo, yani wateswe, wafanyiwe chochote, sisi tunafurahia tu. Kisha anasema kwamba lam yakun al-Husayn, lam yakun Ali ibn al-Husayn yukallimu ahadan, hakukuwa Imam Zain al-Abidin anaongesha anasemezana na mtu yote, min alqaumi, kwa hao maaskari, fi tariki, njiani, hata balaghu Dimashq, hadi wakafika katika mji wa Damascus. Na katika riwaya nyingine inasema kuwa amara Ibn Ziyad, yani Ibn Ziyad alikuwa ni mwenye kuamrisha an yushihiduhum, yani hakuchoka Ibn Ziyad, kando na vituko ambavyo kama amevifanya, lakini hakuchoka. Alifanya nini nyingine? Sikizeni ndugu yangu, anasema kwamba amara Ibn Ziyad an yushihiduhum, Ibn Ziyad akatoa amri wawe ni wenye kuwashuhudisha, yani kuwaonesha, an yushhidum fi kulli baldatin yadkhulunaha, yani katika kila kijiji ambacho kwamba walikuwa wakiingia, kama vile tutakavyoona, wawe ni wenye kuwaonesha wale watu wa kijiji kwamba huyu ni Hussein na huyu kwa jina nyingine akapawa huyu ni Khariji, ametoka huyu Khariji kwa ajili ya kupigana na Yazid ibn Muawiya, kwa ajili ya kupigana na Ubaidillah ibn Ziyad, akauawa. Hiyo ndio ilikuwa lengo lao na hiyo ndio ilikuwa amri ya Ubaidillah ibn Ziyad. Kwa hivyo anasema wakanu, na walikuwa, kullama nazalu, kila wakati ambao kwamba walipokuwa wakishuka manzilan, katika kijiji, manzilan yani katika kijiji, akhraju raasa, watakuwa wenye kutoa kichwa, min sanduqin, kutoka kwa sanduku, aaduhu lao, yani hiyo sanduku walikuwa wamekuwa ni wenye itayarisha kwa ajili ya kichwa. Fawadhauhu ala rumhin, watakapotoa sanduku hiyo wakitoa kichwa hiko kwenye sanduku wanaitundika kwenye mkuki, kisha wanakuwa ni wenye kuingia nao katika mji. Waharasuhu ila hina rahil, na watakuwa wanaichunga kichwa hiko ambacho kwamba kiko juu ya mkuki hadi wenye kutoka katika mji huo. Hiyo ndio vile ilivyokuwa safari yao. Thumma yuidunahu ila sanduku, wakianza safari wanarudisha kwenye sanduku. Na katika kitabu kingine kimepokewa qala Imam Zain al-Abidin, yani hii riwaya imepokewa kutoka kwa Imam Zain al-Abidin, anasema hamaluni ala ba'irin, walinibeba kwenye ngamia. Allahu akbar, walinibeba kwenye ngamia. Huyu ni Imam Zain al-Abidin ambaye kwamba leo tunamsifu. Huyu ni Imam Zain al-Abidin ambaye kwamba leo tunamsifu. Miaka 40 anamlilia babake, anamlilia. Sisi leo tunaweza ulizwa kwa nini kila wakati tukiweka vikao vya Imam Hussein tunamlilia. Angalia Nabii Yaqub alayhi salam amempoteza yani mtoto wake miaka mingapi hizo 40 zote, lakini anamlilia kila siku, kila kuchao, hadi akawa kipofu. Akawa kipofu kwa ajili ya kulia, kwa ajili ya mahaba ya mtoto wake, yani ile vile alivyokuwa anavyompenda mtoto wake. Miaka 40, ndugu yangu Muislamu. Huyu ni mjukuu wa Mtume. Kwa nini tusimlilie? Yani kwa nini tusiwe na ile hisia kwamba anafanyiwa kitu ambacho kwamba anafanyiwa ni kitu cha unyama ambayo kwamba haifai. Kuwekwa mkuki, kichwa chake kwenye mkuki, kutundikwa na kuwekwa juu, vitu haina hivyo vinatoka wapi katika Uislamu? Nani amesema mambo haya? Kama kuna mtu amesema, ndugu yangu Muislam, tuko tayari kupata hiyo hadithi kwamba mtu yote ambaye kwamba atakuwa ni mwenye kuuawa katika nyumba ya Mtume, mtu yote ambaye kwamba atakuwa ni mwenye kuuawa katika nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kichwa chake kitundikwe na kiwekwe kwenye mkuki, kizungushwe. Kama kuna hiyo hadithi tutashukuru sana tena sana. Lakini kama hakuna hiyo hadithi, kwa nini tusimlilie sisi? Kwa nini tusimkumbuke? Anasema Imam Zain al-Abidin, hamaluni ala ba'irin, walinibeba juu ya ngamia, kwenye ngamia, bighairi witain, bila kizuizi cha jua. Na wakati ule kulikuwa kuna jua kali, maana ilikuwa ni wakati wa saif. Wa ra'sul Hussein, na kichwa cha Imam Hussein kilikuwa kiko juu ya mkuki. Waniswatuna ala khalfi, na wanawake wetu walikuwa wako nyuma. Ala bighalin, walikuwa wamepandishwa nyumbu, na vyakula vyetu vilikuwa viko nyuma. Na pembezoni mwetu wahauluna arrima, yani pembezoni mwetu kulikuwa kuna mikuki na mishale. Indamaat minna ainun, Allahu akbar, yani yeyote ambaye kwamba atakaye jaribu kulia, mateso aina gani haya? Yeyote kwetu ambaye kwamba atakaye jaribu kulia, anasema Imam Zain al-Abidin kwamba kichwa cha Imam Hussein kitakuwa ni chenye kupigwa. Yani mtu yeyote kwetu akijaribu tu kulia, kama vile atakavyoona, mtu yeyote ambaye kwamba akijaribu tu kutoa machozi, akiona kichwa cha Imam Hussein, akiona kichwa cha Abul Fadhl Abbas, akiona kichwa cha Ali al-Akbar, akiona vichwa vingine hivyo vote, akijaribu tu kulia, kichwa cha Imam Hussein ndicho ambacho kwamba kinapigwa. Ndugu yangu Muislam, tuko wapi sisi? Tunaenda wapi? Kweli hawa wanafaa kuwa ni Amirul Mu'minin. Kwa hivyo anaendelea katika kitabu kingine, anasema mapokezi mengine, anasema fasaru ala al-Furat, wakawa wenye kupita katika mto wa Furat, wa akhadhu ala awwal manzilin, na wakafika katika kishukio cha kwanza, fanazalu, wakashuka, wakana almanzil kharaban, na kishukio hiko, yani nyumba ambayo kwamba alishukia ya kupumzikia ilikuwa imeharibika. Fawadhau ra'sa baina aydihim, waliposhuka na wakaketi, na Ahlul Bait walipoketi, waliposhuka nao pia wakaketi, wakaweka fawadhau ra'sa baina aydihim, wakaweka vichwa mbele yao, yani wakavitoa kwa sanduku, kwa maana nyingine wakiviweka mbele yao. Walipoviweka mbele yao, fawadhau ra'sa baina aydihim wasabaya ma, yani walipoziweka vile vichwa mbele yao, waja'alu yashrabun, wakaanza kunywa, watahajjajun, huku wakiongea, watahajjajun, na wakianza kuongea, fima bainahum, baina yao. Kisha fakharajat alaihim kaf, ikawa kuna kidole, kuna mkono ambayo kwamba ghafla. Hii hadithi pia mandugu zangu Waislamu, tarudi katika kitabu ambacho kwamba kinaitwa vitabu vingine tu vingi tu, Kama Asawaiq al-Muhrika pia iko riwaya hii ya madhmun ni hiyo hiyo moja na maneno ni haya haya. Waja'alu yashrabun wa yatahajjajun birra's fima bainahum fakharajat alayhim kafun, yani mkono ukawa ni yenye kutoka min alhaiti, ukutani, maaha, yani ikawa ni yenye kutoka ukutani. Fakataba asturun, ikawa ni yenye kuandika mstari ikisema nini, bidam, yani ule mkono ukaanza kuandika kwenye ukuta ikisema hivi, ataju ummatun, yani ilikuwa inajiandika ikijiandika ikisema hivi, ataju ummatun, je wanatarajia umma, qatalat Husainan, je inatarajia umma ambao kwamba walimuua Imam Hussein, shafaata jaddihi, yani shafaa ya babu yake, ya babu Imam Hussein, yauma alhisabi, yani siku ya hisabi. Fala wallah, hapana, laysa lahum shafi'un, hawatakuwa na mwokozi aina yote yule. Wale ambao kwamba walimuua Imam Hussein hawatakuwa na mwokozi, hawatakuwa na mwokozi. Nani ambaye kwamba atakayewaokoa? Nani? Kama kuna mtu ambaye kwamba atakayewaokoa, basi tukipata hizo hadithi na hizo ninio riwaya tutashukuru sana. Ama kama kuna pahali inasema kwamba mtu fulani aliokolewa na hivi na hivi na hivi, kama ipo, ndugu zangu Waislam, ni kwamba tuongee kutokamana na shahwa zetu. Wakati tunasema kama ipo, sio kwamba tunaongea na shahwa, ni kitu ambacho kwamba kipo. Je, kipo? Hakuna. Yani hata turudi wapi ile ukweli hakuna, hata utafute wapi hakuna. Kusema kwamba mtu fulani ambaye kwamba alishiriki kwa kumua Imam Hussein amdan, yani kwa kutaka, basi atakapofariki atapata pepo, kama vile tutakavyoona wengine walipatiwa, walijengewa mpaka misikiti, yani misikiti kwa ajili ya kumua Imam Hussein alayhi salam. Tuko wapi? Tunaenda wapi ndugu zangu Waislamu? Kwa hivyo ikajiandika huo mkono ikajiandika kwenye ukuta, inasema ataju ummatun qatalat Husainan, je inatarajia umma ambao kwamba walioma Imam Hussein shafaata jaddihi, shafaa ukozi wa babu yake, yaum alhisabi, siku hisab. Fala wallah, hapana, laysa lahum shafi'un, hawatakuwa na mwokozi. Wa hum yawm alqiyamati, na wao siku ya kiyama, fil adhabi, watakuwa katika adhabu. Tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mandugu zangu, atujalie miongoni mwa wale ambao kwamba wanasikia maneno yake na wanafata. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.